Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ROMYJONS, huyu ni kaka wa kwake Diamond Platnumz. ROMYJONS siku zote yeye yuko upande wa Zuchu bwana. ROMYJONS siku zote yuko upande wa Zuchu. Diamond Platnumz anarukaruka huku na kule na nini. Lakini inavyoonekana ROMYJONS yeye yuko upande wa Zuchu siku zote, always yuko upande wa Zuchu. Unaona bwana, hataki kabisa kuwa upande wa wanawake wengine ambao Diamond Platnumz anawapata huko. Yeye siku zote ROMYJONS naona anamfagilia sana Zuchu. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea hapa mpaka ROMYJONS akaja akaweka neno lake hapa, komenti yake kwa Zuchu ni kwamba Juma Lokole ameposti kijivideo kifupi, lakini si cha sasa hivi, cha zamani kidogo. Hiki kijivideo bwana Juma Lokole kaweza kuposti cha Zuchu akiwa naimba kama bwana wako ni muongo basi piga makofi, kama bwana wako ni muongo clap your hand. Na Juma Lokole akawa ameposti hiyo video na kupiga makofi pia na yeye. Sasa watu wanamwambia Juma Lokole, wewe kwani ni mwanamke mpaka upige makofi? Kwa sababu Zuchu ameulizia kama bwana wako ni muongo ndo piga makofi yako. Haya. Sasa nadhani tuiangalie hiyo video alafu tusome hapa kitu gani ambacho ROMYJONS kaweza kukiandika.
Kama bwanako ni muongo, clap your hands. Kama bwanako ni muongo, clap your hands. Kama bwanako ni muongo, mie yusho fulani fyongo. Ka bwanako ni muongo, clap your hands. If your man is a liar, clap your hands. If your man is a liar, clap your hands. If your man is a liar, he's just a motherfucking liar. If your man is a liar, clap your hands. Kama bwanako ni muongo, clap your hands. Kama bwanako ni muongo, clap your hands. Kama bwanako ni muongo, mie yusho fulani fyongo. Ka bwanako ni muongo, clap your hands. If your man is a liar, clap your hands. If your man is a liar, clap your hands. If your man is a liar, he's just a motherfucking liar. If your man is a liar, clap your hands.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Juma Lokole tu akaja kuweka pia emoji ya kupiga piga makofi. Na watu hapa wanamwambia Zuchu bwana anapitia wakati mgumu sana kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye anamcheat kila siku, anamdanganya, anamfanya nini, unajua zile. So manake anakuwa kwenye mahusiano ambayo hana furaha. Anakuwa kwenye mahusiano ambayo hana amani, anakosa furaha kabisa maisha kwa sababu Diamond Platnumz anamsaliti saliti sana. Sasa ROMYJONS bwana akaja akaweka hapa komenti yake kwa kusema kwamba yupo zake kwa mdogo wangu, akaweka emoji ya kucheka sana kwamba Zuchu hapo anaimba huo wimbo lakini yupo zake kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba da, ila ROMYJONS, kwa sababu kwamba jamani ROMYJONS komenti zako aga zinaniua, kwa sababu kwamba ila wewe unanifurahishaga sana. Kwa hiyo siku zote huko upande wa Zuchu, si ndivyo? Kwa maana yake watu wanaamini ROMYJONS yuko upande wa Zuchu always. Kwamba wao wengine watakuja na nini, lakini Zuchu atabaki kuwa Zuchu siku zote. Zuchu atabaki kuwa Zuchu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema ila wewe unanifurahishaga sana ise. Kwa sababu kwamba ROMYJONS hebu muone kwanza. Kwa sababu kwamba acha unafiki kaka. Huyu akaja akasema pia kwamba ROMYJONS umenichekesha kwa sababu kwamba ROMYJONS huo ukorofi utaacha lini Romy? Kwa sababu kwamba ROMYJONS ameachwa mshenzi sana huyu Zuu. Kaletewa magonjwa kwamba kaletewa magonjwa. Diamond Platnumz achunge asije akafa haraka, manake Mondi si mchezo na bado ataishi kupeana vitu kama anasema kwamba tunasubiri hiyo siku aachike ndo apate akili. Juu sahihi anabweka bweka tu, hana hata kuimba.
Kushaanza kumshinda siku hizi. Do, naona ni Mkenya lakini alichokiandika ya ameeleweka. Kwa sababu kwamba nilitaka kusema hivyo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba ROMYJONS kumbe na wewe umeona. Huyu akaja akasema ila ROMYJONS kama mtu hajakuzoea anaweza kanuna walai. Anasema kama umetumwa we mwana. Huyu akaja akasema ROMYJONS nakupenda mno. Kwa sababu kwamba kweli kabisa bro. Mwenyewe nimeangalia hiyo video nimeona ipo kwa Simba. Yakaja akasema pia kwamba mwambie ROMYJONS mwambie, anasema kwamba asiwa na wadharau watu, watu wameshamuona Diamond Platnumz kwamba hawezi kudumu naye. Okay, huyu mwingine pia akaja akasemaje huyo? Akasema ROMYJONS wewe mwehu kweli kweli wewe. Akaja akasema ROMYJONS wewe huna dunia, wewe una dunia yako peke yako. Kwa sababu kwamba ROMYJONS nyie kasahau kama hizo sofa na tatu nazijua ni wapi. Kwa sababu kwamba kweli kabisa hapo yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba nakasha kula zake chuma. Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu alivyo mpole huyu kaka hata sura yake tu lakini ana vituko hadi unaweza ukasema sio yeye, waga wanamsingizia. Huyu akaja akasema kwamba sasa asiseme ukweli, ndo hapo kweli ni kwa Diamond Platnumz. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata media za Kenya kule alienda, mbona umesahau? Mnasema tu BBC, hata media za Kenya alienda. Kwa sababu kwamba sema lina sauti aisee, nimeangalia mara 5. Kwa sababu kwamba Juma Lokole ya zamani hii bwana, tuletee nyingine. Huyu akaja akasema kwamba hii inakuhusu wewe Zuhura, wewe jipigia makofi mwenyewe tu, hamna namna na chovya chovya wako huyo. Huyu akaja akasema kwamba amefikia hapa jamani, du Zuchu pole, mapenzi yanauma lakini tulikwambia hukutaka kusikia. Kwa sababu kwamba siku hizi na hilo tusi la okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mashairi yameisha, sasa hivi ameanza kuchamba tu. Anasema kwamba wacha nikalale mimi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi wacha tu ni clap my foot. Kwa sababu kwamba bwana huyu huyu anayetaka kifua au. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe umempa ndio maana ana jamani. Oh, hapo watu wanatoa matusi kweli kweli. Kwa sababu kwamba ushapigwa na kitu kizito kichwani. Kwa sababu kwamba wanajitahidi ila ndo hivyo tu. Paula na Omari wamesha wazimisha. Kwamba bwana Paula na Omari wameshawazimisha kina Zuchu au. Haya, mwingine pia akaja akasema kwamba huyu naye yes, okay, tulimwambia akatuona sisi wapumbavu. Huyo akaja akasema pia kwamba Lokole amepigwa bao mbili likiwemo na la kichwa tu. Akaja akasema nyie, Zuchu ana sauti moja hivi ya kusisimua sana, apewe maua yake, apewe maua mengi. Mwingine pia akaja akasema kama zezeta maskini. Kwa sababu kwamba maskini amemkuta mtoto wa watu, da, anapitia wakati mgumu sana. Anasema apatiwe counseling. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.